Brother Bad Boy, mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Kwanza pole na msiba.
Pole kwa sote brother. So mimi tu, hata wewe pia nikupe pole kwa sababu msiba ni wa sote wa Tanzania au wote ambao wote wanahusiana na masuala ya industry kwa ujumla.
Yeah. Ni muda mrefu sana Bad Boy kwenye game na nimekugumia hapa kwenye msiba, nimekutafuta sana. Ulikuwa hapa Bongo au nje ya Bongo?
Unamaanisha muda mrefu kwa maana hujawahi kuniona au ni muda mrefu umeniona?
Ni muda mrefu sijawahi kukuona hapa Bongo.
No, mimi niko Bongo na nafanya kazi zangu Bongo hapa hapa.
Yeah, true.
Serious.
Bad Boy, tumepata msiba wa dada yetu au mama yetu Grace Mapunda. Grace ni mtu aina gani katika Tanzania, unaweza kumzungumzia kwa uchache?
Ni mama ambaye huwa yuko katika hali ya kawaida kama watu wengine tu. Yaani nikimsemea mama ni mama mlezi kama mama walezi ambao analea vijana au watoto katika maisha ya kawaida. Sio mama ambaye anapenda makuu, ni mama ambaye anaweza kukuambia jambo lolote lile la kawaida na mkashirikiana mawazo, akakupa wazo ukalifanyia kazi utakavyopenda wewe mwenyewe. Ni mama ambaye anapenda idea na akaipokea akaifanyia kazi. Lakini ni mama mwenye upendo sana kwa vijana. Habagui mtu, wale ya chini wale ya juu, kwa kila mtu peace and love.
Hapa leo tuko Sinza Vatican. Hapa ndipo alipokuwa akiishi Grace Mapunda.
Ya, nyumbani kwake ni pale. Unapoona ambapo kuna maturubai na watu ndio wako pale kwa ajili ya msiba.
Labda Bad Boy unaweza ukajua kilichopelekea umauti wa Grace?
Awali tulikuwa tukifahamu mama anaumwa na kisukari. Lakini habari ambazo zilizokuwepo kwa madaktari, kuna daktari mmoja jana nikutana naye ambaye ndio alikuwa akiendelea kumuuguza mama. Kilichomuondoa zaidi mama ni almonia. Almonia, sasa hii ndio imemletea shida mpaka mauti yake kumkuta. Lakini wanasema faili lake ukiliangalia pale imeandikwa kisukari. Lakini kilichomuondoa almonia. Lakini tuseme tu wazi, kifo kikitokea ni sababu tu. Haya mengine yote maradhi nini ni sababu. Kifo kishatokea Mwenyezi Mungu ujue ameshapanga tayari. Haya mengine yote ni sababu tu.
Sawa, Bad Boy. Hivi hii kauli ukakutana na hii kauli inasema maswali hayaishi kila ukiwaza siku wa kifo. Unahisi hii kauli iko sawa?
Kauli ya vipi hiyo? Sielewa vizuri.
Maswali hayaishi kila ukiwaza siku wa kifo.
Maswali hayaishi kila ukiwaza kifo. Wewe unawazaga kifo? Mimi sijawahi kuwaza kifo. Mimi najua nikifa nimekufa tu. Sifikiriagi kifo.
Ya, ni kweli kwa baadhi ya watu, lakini baadhi ya watu kama sisi, mimi kama mimi nikijizungumzia, kila nikiwaza maswali hayaishi, yani kwamba nikiwaza siku ikifa itakuwaje? Yani
Na ndio maana tunapokuwa sehemu kama hizi za misiba, kama ni mtu ambaye una imani ndio unajifunza kitu kwamba leo kaondoka mwenzako, kesho ni zamu yako wewe. So kinachotakiwa ni kujiandaa na safari ambayo yuko usoni kwako.
Sawa sawa.
Upendo, amani, kuishi na watu vizuri, kushare love na kila mtu. Kama kuna tabia za watu kuvimba waache kuvimba. Watu wana tabia za kudharau watu waache. Yaani kuna vitu fulani ambavyo tujifunze kupitia wenzetu, sio mama tu. Tunaona wengi wengi, ila tu binadamu tuna tabia ya kujisahau.
Kabisa.
Yaani leo hapo tutamzika mama, kesho Mungu akijalia, kesho na kesho kutwa tunasahau yote hayo.
Kabisa.
Lakini huruka ya mtu ya binadamu ni kiburi. Lakini mimi niwakumbushe tu Watanzania na wasanii wenzangu, tujifunze kupitia hili ambalo limetokea kwa mama. Msibake nimekuwa ni wa ghafla, ingawa kuna vifo vingi vya ghafla tumevipata huko nyuma vya ndugu zetu, lakini tuishi na watu vizuri, tuishi na watu katika hali ya upendo, tushirikiane kwa kila hali na mali, na mashabiki na wafanyakazi wenzetu na watu wote ambao tunaishi nao katika majumba yetu. Kiufupi tuishi kwa upendo. Yeah.
Sawa sawa. Mama yetu Grace Mapunda ni mwigizaji wa kitambo sana, hata hususan wewe Bad Boy ni mwigizaji wa kitambo. Ni kazi ngapi ambayo umefanya na mama yetu mpaka umauti umemchukua?
Kiukweli kabisa mama nilishawahi kufanya naye movie moja zamani sana, miaka ya nyuma, long time sana, inaitwa Almasi za Damu.
Almasi?
Almasi za Damu ni filamu, wachezaji kama askari.
Yeah.
Baada ya hapo tumekutana kwenye Uba.
Kwa baada ya hapo
Tulikutana kwenye movie nyingine inaitwa Siri.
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 Zile siri za familia.
No. Ile ni series. Hiyo ni movie inaitwa Siri. Baada ya hiyo ambayo nimetaja Almasi za Damu, ikaja movie nyingine inaitwa Siri. Baada ya Siri Tumekutana kwenye hii ambayo ya Huba.
Baada ya kukutana na mama kwenye Huba, pengine alishakuwa ni mtu wako wa karibu sana na imani namba zake ulikuwa nazo.
Yani ni mtu wangu mimi, wasanii wote unawaona ambao nashirikiana nao si wa Huba tu, wasanii wote ambao tunashare ni watu wangu wa karibu, kwa maana ya kwamba ni watu ambao tupo katika kiwanda kimoja. Kwa hiyo mama naweza kusema tulikuwa karibu kwa sababu tulikuwa tunamchukulia kama mama yetu, ni mtu ambaye naye alichukulia kama watoto wake. Kwa hiyo tulikuwa tukishare maisha hivyo.
Mara ya mwisho kabla ya mauti wake unaweza ukakumbuka ni lini mliwasiliana?
Hatukuwasiliana, ila tulikaa tukaongea machache tu ambayo ya kushare love za upendo, love za ucheshi. Maneno machache tu aliniambia kitu ambacho nafikiri wengi hiki niliwaambia. Mama aliniambia kitu kimoja, ananiambia mwanangu, unajua wewe nikikuangalia na kuona kama vile upaswa kuishi hapa Tanzania, yani wewe unatakiwa uishi sehemu kama Marekani. Yani kama nakukosea hapa. Yani unajua unataka kama uishi Ulaya hivi. Na nukuu maneno yake. Yani unajua wewe kama vile nataka kuishi Marekani hivi au Ulaya. Akacheka kidogo, chekaji wake. Mungu amrehemu sana kwa kweli na msamehe makosa yake. Baada hapo akaniambia Mungu atakusaidia utafika mbali.
Okay. Yeah, we are feel sad pale Bad Boy unakwenda kufuta namba ya mama yetu. Unajisikiaje pale unaenda kutoa namba ambaye unaamini mama hatutoweza kumsikia tena, hutoweza kumuona, ila utatazama tu memory kwenye filamu ambazo mmekwisha kuzicheza? Unajifeel vipi pale unapokwenda kufuta hiyo namba kwenye simu yako?
Namba nitaifuta katika hali ya kawaida tu kwa sababu maumivu tayari yalishakuja awali. Unajua maumivu yanakuja pale unaposikia msiba siku za kwanza au muda ule. Unapozidi kwenda muda muda na siku ikaisha, maumivu yanapungua, lakini kumbukumbu zipo. Kwa sitoifuta namba kwa machungu, nitaifuta katika kawaida. Pia usikute ndani siifute, ikawepo tu kwenye simu yangu kwa sababu wanesi wanaitumia namba yake. Kwa hiyo kuna siku naweza kukatokea changamoto ya aina yote ile, kwa kuna mawasiliano baina ya watoto wake na sisi, kwa sababu watoto wake kubaki kwao na maana bado ni familia yetu sisi.
Kabisa.
Kwa hiyo sipaswi kufuta namba yake ya simu.
Sawa sawa. Bwana Bad Boy, taratibu za mazishi zimekaa vipi? Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewahi sana hapa na nahisi utakuwa unafahamu taratibu za mazishi.
Mazishi kiufupi, kesho mama ndo tunakwenda kupumzisha. Leo tulikuwa tulete mwili hapa nyumbani, lakini kulingana na mambo ambayo yameingiliana ya utaratibu hapa na pale, imebidi tugairishe kesho ndo mwili uingie hapa nyumbani kwa marehemu. Baada ya hapo kutakuwa na utaratibu mdogo kwa ajili ya maandalizi ya kumwandaa na kumtoa hapa na kumsindikiza mpaka Leaders. Leaders tutashare naye pale kwa ajili ya kuweza kuaga mwili. Baada hapo tutauchukua mwili wa marehemu na kwenda kuustiri makaburini.
Sawa sawa.